Chama cha ODM Bwana Philip Etale. Bwana Philip Etale, good morning brother.
Morning, habari zenu? Nashukuru sana, nimechelewa na naomba msamaha.
Umesamehewa.
Najua hali ya barabara zetu hapa Nairobi ya Jumatatu hivi,
Karibu.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Bila shaka. Otherwise uko sawa?
Niko mzima, buheri wa afya, nashukuru Mungu.
Unajua weekend mara nyingi tunazungumza na wabunge wengi, mara nyingi weekend ukizungumza nao wabunge wanakuambia kwamba unajua bana, Monday nitakuwa huko mashinani, nimeenda kukutana na wananchi. Etale, wewe hukwenda mashinani weekend?
Weekend hii nimeshinda hapa Nairobi. Nimekuwa na shughuli nyingi sana hapa Nairobi, kwa hivyo ilibidi nishinde, lakini mi mara kwa mara mi huwa mashinani weekend zote. Naam.
Unajua hili sisemi kuhusu Etale, lakini kijumla hao wanasiasa ukizungumza nao ukiona ameshinda Nairobi, mfuko uko vizuri sana.
Yote tisa.
Etale amenyosha suti, so sidhani kama hali yake iko hivyo.
Ndio maana nilianza na disclaimer kwamba sio yeye.
Disclaimer. Alright. Bila shaka tuko na Director of Communication chama cha ODM Bwana Philip Etale ndani ya studio. Etale, chama cha baba kimekuwa kinapitia hali ya msuko msuko kwa wakati sana, na nilikuwa naona seneta wa kaunti ya Kisumu Tom Ojienda amezungumza baada ya ule mkutano ambao ulifanyika Kisumu ambao ulionekana kwamba ulivutia watu wengi sana.
Naam.
Na nadhani kwamba hata umeona kauli zake kwamba Tom Ojienda anadai kwamba kuna pesa ambazo zilimwagwa kuweza kuwaleta watu katika mkutano ule, na mara nyingi tunajua toka kwamba kama kuna mwanasiasa ambaye aliweka legacy moja hapa Kenya, legacy ambayo wanasiasa wengi wana struggle nayo ni Raila, kwamba Raila hakuwa analipa watu wakuja kwa mkutano wake.
Naam.
Hiyo ni legacy ambayo baba ameacha, wanasiasa wengi wana struggle nayo. Is it true kwamba ule mkutano uliofanyika Kisumu, I think 3 weeks ago if not 2 weeks ago, kwamba kuna pesa zilimwagwa kwamba kuwavutia wafuasi wa ODM kuja kwenye mkutano?
Kama kuna pesa zilimwagwa, labda ni wenye walikuja wenyewe walijifadhili, walijitolea na wakatoa pesa zao wenyewe kufika, kulipa kuingia pale katika uwanja. Lakini kile ambacho najua ni kwamba wananchi walifika pale kwa madhumuni ya kuweza kusikiza ni nini viongozi wa chama walikuwa wanataka kusema, kwa sababu kumekuwa na mambo kuyumbayumba hapa na pale, wengi wakisema kwamba chama cha ODM kimekwisha na kwamba hakina umaarufu tena katika maeneo yake ambayo ni Ngome zake.
ngome zake.
Sasa madai ya seneta wa Kisumu ambaye namheshimu sana Profesa Tom Ojienda ni madai ambayo hayana msingi kwa sababu hajaweza kujitokeza bayana kutoa evidence kusema kwamba fulani alipewa hizi hela. Tukiangalia chama cha ODM ni chama ambacho kimekuwa kikishughulika na mambo yake bila ufadhili wowote. Tunategemea sana kwa sababu ya sheria zilizoko, zile hela ambazo tunatoa katika serikali ambazo ni za kusaidia kuendeleza chama, shughuli za chama, kulipa ofisi za chama na vile vile kusimamia kazi za chama katika maeneo yale, kaunti zote 47 na branches zote. Alisema kwamba MCAs walipewa shilingi 100,000, 100,000.
100,000, yes.
Ukifanya hesabu MCAs wa kule Nyanza mzima ni 176. So ukipiga times 100,000 hiyo ni karibia shilingi milioni 24. Hiyo pesa itatoka wapi? Akasema wabunge walipewa shilingi 500,000, 600,000.
Kati ya 500,000 na 600,000.
Naam.
Yes.
Ukipiga hesabu na 500,000 na wabunge 25 kutoka Nyanza pamoja na wale nominated wakiwa 27, itakuwa shilingi milioni kadhaa, milioni kama 15 au 16. Utatoa wapi hizo hela? Na chama lazima kijisimamia kufanya shughuli zake. Kwa hivyo hizo ni siasa za pale Kisumu, kwa sababu nilikuwa pale na nilishuhudia kila kitu ambacho kilifanyika pale. Wakati wananchi walifika kwa wingi, kila mwananchi ana mhemko wake. Na wakati ambapo viongozi walikuwa wanaitwa kuzungumza, kuna wale ambao walipigiwa, walishangiliwa sana.
Naam.
Na kuna wale ambao hawakupokea ushangilizi wowote.
Na labda ndio hiyo hiyo ni siasa ya Kisumu County, na kwamba siasa ya Kisumu County sasa isiletwe katika siasa ya kitaifa ya chama cha ODM. Mimi kama mkurugenzi wa masuala ya mawasiliano nitasema kwamba hizo ni porojo tu, siasa ambazo lazima ziseme, kwa sababu hela kama hizo zitatoka wapi?
Na bwana Philip Etale, unadhani kwamba ni kitu gani labda kingemfanya profesa kutoa kauli kama hii?
Sitaingilia mambo ya siasa za Kisumu, lakini najua ni mambo yao kule Kisumu, maanake kuna yeye ni mmojawapo wale ambao wanawania au wanapania kuwania kiti cha ugavana wa Kisumu na kuna wengine wengi ambao wako pale. Kuna wale ambao walishangiliwa sana walipoitwa kuzungumza na kuna wale ambao hawakushangiliwa. Kwa hivyo kuna ile hasira ambayo ilikuwa pale. Ukisikiza kwanza matamshi yake profesa wakati akizungumza, alikuwa anamtaja mbunge fulani pale sana sana ambaye katika mkutano huu alishangiliwa sana. Kwa hivyo hizo ni siasa zao, lazima wa sort out mambo yao pale Kisumu, lakini mambo kama hayo yasiletwe katika uongozi wa chama, kwa sababu chama kina sheria zake na kina pia policies, kwa sababu hatuna pesa za kutoa kwenda kuona kwamba watu wamefika katika rally zetu. Watu walifika pale kwa wingi, na kuna watu ambao wamekuwa wakipiga picha basi ambazo zilileta baadhi ya watu ambao walifika pale.
Na wanasema those guys were ferried.
Huo ni mkutano ulikuwa wa Nyanza region. Ulitaka mtu kutoka kule Sindo, Homa Bay kule mwisho kabisa, Suba South,
Kutoka huko Sori.
Sorry, atembee kwa miguu aje afike pale Kisumu. Lakini lazima tutumie akili sana kama wananchi, sio? Kwa sababu mtu hawezi toka upande wa Alego Usonga kwa miguu kuja mkutano Kisumu. Mkutano ule uliitwa wa Nyanza region, hakusemwa kwamba ni mkutano wa Kisumu County. Ungekuwa Kisumu County ingekuwa mambo mengine. Yale mabasi ambayo yalifika pale yalikuwa yametoka sehemu mbalimbali, na ni hivyo hata vyama vingine hufanya hivyo. Wakati ambapo kuna mikutano ya region kama tuseme Mount Kenya region, utapata watu wametolewa kule Mount Kenya East na mabasi, watu wametoka kule Embu na mabasi, Murang'a, mkutano ukiwa pale Kisumu, Nyeri. Kwa hivyo hutataka watu watembee kwa miguu, lazima wakuje kwa magari ili waweze kufika na wakimaliza waregee nyumbani.
Okay. Bwana Etale, tuzungumzie chama cha ODM labda kwa kina zaidi. Tangu baba aweze kuaga dunia kumekuwa na mitafaruku chungu nzima. From where you sit, are you proud of the ODM party that we having today?
From where I sit, I'm not proud because kile chama ambacho baba aliacha sicho kile ambacho tuko nacho, lakini najua kwamba kuna mwelekeo. Baba sasa hivi akiamka na apate kwamba kuna migawanyiko kwa chama atakasirika. Lakini migawanyiko hii imeletwa na nini? Hii migawanyiko imeletwa na ubinafsi. Ubinafsi. Kuna wale ambao wanajitakia makuu pasi na kufata njia ambazo ni zinapaswa kufatwa ili uweze kupata kile ambacho unataka. Inaitwa ubinafsi, na huu ubinafsi vile vile utawaathiri baadhi ya wale ambao wako pale katika kupigania uongozi, kwa sababu unapotaka kitu hupigi kifua. Wakati ambapo Mheshimiwa Baba alipotuaga ilikuwa ni wakati ambao wengi wetu kama wale ambao tulikuwa karibu sana naye kama mimi ilitupiga sana, lakini ikawa kwamba sisi kama mimi kama mmoja wa wale ambao nimekuwa katika chama cha ODM, nimefuatilia misimamo ya chama cha ODM, nimeshikilia misimamo hiyo na bado nipo katika chama cha ODM, nashikilia kwamba chama cha ODM bado kina uwezo wa kubuni serikali ya taifa la Kenya. Lakini wakati ambapo Mheshimiwa Oburu Oginga alipopewa hatamu za uongozi wa chama hicho changu cha ODM, wakati huo katika on interim basis, kukaanza kuwa na cheche za hapa na pale. Wengine wakasema, "Oh, ilikuwa ni mimi nipewe, oh, ilikuwa ni," lakini ilibidi hatua ichukuliwe kama hiyo, kwa sababu uamuzi kama huo ilikuwa ni kustabilize the boat, kwa sababu Mheshimiwa Oburu ana ile hekima na uzoefu katika siasa, na wale ambao Wanapiga cheche za maneno. Juzi nimemsikia seneta mmoja akizungumza vibaya sana kwa cheche akimkejeli Mheshimiwa Oburu. Na ni seneta ambaye umri wake bado ni mdogo. Nikasema huyu ni mzee wa miaka 82.
Mbona unaogopa kumtaja seneta mwenyewe?
Kama ni mseneta wa chama cha ODM, Bwana Etale, mbona unaogopa kumtaja?
Mtaje tu.
Mtaje tu.
Wanajijua wenyewe ambao wanazungumza. Na hata ukienda katika Facebook yangu nimeweka comment pale, utaona katika mazungumzo matamshi yale ambayo alisema, nikasema pale, "This is the most
reckless
reckless statement you have made ever since I knew you." Amesema kwamba mzee Oburu ametumia mambo mengi kumtaja Mheshimiwa Oburu. Lakini nikasema huyu mzee miaka yake 83, he has nothing to lose. What he only wants ni kustabilize hiki chama cha ODM kiwe mahali ambapo baba aliacha, ili wakati ambapo labda wakati wake ukifika kuwe na ile transition ambayo ni nzuri, tuweze kuendeleza chama cha ODM. Na mimi nashikilia kwamba hii kuyumbayumba, misukosuko ambayo iko katika chama cha ODM ni ya muda tu, itapita na mwisho wa kwisha watu wote watarejea pamoja waseme, "Oh, I was wrong, oh, I was right, but let's put our wrongs and rights together," tuone kama vile
Hivi kwani kuna mazungumzo yote ambayo yanafanyika, labda kaka Okumu, na wakati nauliza swali hili ni kwamba baadhi ya watu hawa ambao mnasema kwamba wanarusha cheche na kadhalika, si kwamba walikuwa tofauti wakati baba alikuwepo. Ni watu ambao misimamo yao tuliijua, waliizungumzia katika mahojiano, lakini baba katika hekima yake alijua jinsi ya kuweza kudhibiti hali na kuweza kutatua baadhi ya haya mambo. Hivi huoni kwamba inaonyesha doa kwa uongozi uliopo ambao unaongozwa na Dkt. Oburu Oginga iwapo anashindwa kabisa kuweza kudhibiti baadhi ya watu ambao wengine mnawaita waasi, lakini uasi huu si kwamba wameanza leo, na hata wao husema hata wakati baba alikuwepo, hata hii broad base tuliipinga na msimamo wetu baba aliujua vizuri, na kuna mambo mengi ambayo tumetofautiana na baba. Why is it so different right now to contain them?
Wajua, baba alikuwa mwanasiasa ambaye hungeelewa sana kilichokuwa akilini mwake. Baba wakati wake akizungumza kuhusu swala fulani, kuhusu jambo fulani, nawe uende kando uzungumze jambo lingine, alikuwa anakuangalia tu, atakusalimia, mtakula pamoja, lakini kuna wale ambao wandani wake ambaye alikuwa anazungumza nao na anawaambia mambo mengine, anawaambia mimi sifurahishwi na fulani wa fulani, lakini hangeenda kumconfront amwambie. Wajua, kila mtu ana uongozi wake. Wakati ambapo mfano katika masuala ya football, mimi ni fan wa Arsenal. Wakati ambapo Arsene Wenger alipoondoka Arsenali, kukaja Unai Emery. Unai Emery akaja na mfumo wake, akaondoka. Akaja Arteta, akaja na mfumo wake. Kila mtu ana mfumo wake wa uongozi. Na kwa vile ambavyo namwona Daktari Oburu ni kiongozi ambaye alikuwa mwandani sana wa Mheshimiwa Raila Odinga. Kila mara nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Raila Odinga akiwa hai, tukila chakula cha mchana ama mankuli ya jioni, mimi na yeye, alikuwa ananiambia, "I'm waiting for my brother Oburu, there's something we want to consult." Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo Mheshimiwa Oburu anajua ambayo Mheshimiwa Raila alikuwa anamwambia kuliko yale alikuwa anaambia watu wengine, lakini sitaenda ndani ya hayo. Kwa hivyo nitasema Mheshimiwa Oburu apewe muda asimamishe chama kiende vile ambavyo kinapaswa kuendeshwa, kusiwe na kumsukuma, kumkejeli na kumvuruga, kwa sababu yeye ni mzee. Wajua mzee hana ule msisimko wa ujana. Yeye bado sasa amekomaa. Ukimpeleka mbio sana, vile vile anaweza chukua hatua fulani. Kwa hivyo tumpeleke polepole, tumpatie muda asimamishe chama.
Lakini Bwana Etale, sote tunaelewa kwamba siasa huwaga haitaki hivyo. Wakati wewe unaenda polepole, kuna wenzako wanachukua kijiti. Unajua.
Sijasema polepole. Na Mheshimiwa Oburu si mtu wa polepole. Kama angekuwa mtu wa polepole angechukua hatua zile ambazo alichukua. Kwa sababu amekuwa yeye anajua, ana read the mood ya watu. Na anajua kwamba hiki ni kizuri na kile ni kibaya.
Bwana Etale, nani ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM sasa hivi?
Kwa sasa kuna kaimu katibu mkuu ambaye ni Mheshimiwa Catherine Omanyo. Wakati ambapo uamuzi ulitolewa pale Mombasa wa kumtoa ofisini kwa utovu wa nidhamu Mheshimiwa Seneta Edwin Sifuna kama katibu mkuu, alienda mahakamani. Na wajua kesi ikiwa mahakamani, hakuna jambo ambalo mtafanya hadi hiyo kesi imalizwe na uamuzi utolewe. Kwa hivyo tunawachia hapo.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi ni kwamba it's safe to say kwamba Sifuna is still the secretary general.
Kuna kaimu katibu mkuu Catherine Omanyo.
Based on kauli yako kwamba kuna kesi mahakamani and there's nothing you guys can do apparently.
Uamuzi wa kukamilisha shughuli hiyo utafanyika wakati ambapo kesi hiyo itakuwa imemalizwa.
Okay. All right, sawa.
Swali la kichokozi kidogo, Etale, how do you move from Ababu Namwamba to Edwin Sifuna and then to Omanyo? I mean tunapozungumzia
Kila mtu Sakali, kila mtu ana right yake ya uongozi na tusimchukulie mtu labda kwa maumbile au jinsia.
Ah, ili si kuhusu jinsia. Labda ningemaliza swali langu kwa sababu hata wandani wa ama wafuasi baadhi wa chama cha ODM wanasema kwamba lakini hapa na hapo bwana tuliuma nje. Kwa sababu gani? Tunazungumzia SG wa chama na ni chama ambacho ODM inajulikana kwa vibrancy yake, unless labda chama kinabadilika, kinapata mageuzi fulani, kwa sababu ODM inafahamika kwa vibrancy yake, kuweza kuwa na msisimko fulani pale. Wana ODM ni wana msisimko, hata wewe ukiwemo unafahamu hilo. Baadhi wanahisi kwamba Catherine Omanyo is and with all due respect is a downgrade ukilinganisha na makatibu wengine ambao wamekuwa pale katika chama cha ODM. And I'm just curious to know what was the criteria and ya kuweza kumteua, ama ni kwa sababu alikuwa ni naibu wa, kulikuwa na any other criteria ambayo ilikuwa considered?
Wajua alikuwa ni naibu wa chama, wa katibu mkuu wa chama na kama nilivyosema yupo pale katika ukaimu na anafanya kazi, wacha tumpe nafasi pia, tusione kwamba ni downgrade ama sijui nini, lakini mambo kama hayo sitaingilia sana kwa sababu ni uamuzi wa chama na viongozi wa chama.
Okay. Sawa bwana Etale. It's fair enough. Kuna baadhi ya wafuasi wa ODM ambao wanauliza kwamba mbona ODM isifanye tu uchaguzi tu alafu kupatikane new party leader, kama Daktari Oburu Oginga ndiye atachaguliwa as the new party leader ama somebody else, kwa sababu upande wa pili unasikia James Orengo anasema kwamba is the people's party leader.
Na hata wameweza kuadea, wamesema kwamba fungueni tuamue, uwanja ufunguke, tuende tumenyane, kwa sababu wao pia wanasema, kwa sababu nakumbuka tumekuwa na Caleb Amisi, tumekuwa na Edwin Sifuna, tumekuwa na James Orengo hapa na tumewauliza mbona msiachane na hiyo ODM, muende barabara nyingine tu mtengeneze nyumba yenu na muingie pale. Wanasema hapana, tutapigania hapa hapa. Kile tunataka ni kwamba kutangazwa, anavyosema kaka Okumu, kutangazwa uchaguzi Oburu versus Orengo ama Oburu versus Sifuna, kisha mwisho wa siku hiyo kwamba mimi ndio nimeweza kuchaguliwa. Na wanasema kwamba iwapo Oburu atawabwaga katika uchaguzi aina hiyo, basi watasalimu amri.
Atakubali matokeo na watarudi kwenye chama rasmi.
Wakati ambapo kuliitwa mkutano spesheli wa wajumbe wa chama, kila mmoja ambaye ni mwanachama wa ODM alialikwa, ambaye ni delegate wa chama cha ODM, wakiwemo hao wote ambao mnataja. Hakuna mmoja wao ambaye alifika pale. Wangekuwa wanazungumza mambo ya haki na haki mbele ya Mwenyezi Mungu, wangefika pale waweze kutoa challenge yao, waseme, "I object the appointment of Dr. Oburu Oginga as a party leader." None of them showed up. Kwa hivyo kama vile wanavyosema katika ndoa, wakati wa kufunga pingu za maisha, kama hakuna ambaye anapinga, tunyamaze na tunyamaze kimya.
Na ndoa iweze kufanywa halali, kuwa halali.
Ndoa iko halali kwa sababu SDC wajumbe waliidhinisha uteuzi wa Daktari Oburu Oginga na yupo ofisini. Na mimi kila ambacho nitasema kama kijana mdogo, I'm in my mid 40s, kwa wale ambao wako pale, najua viongozi wao wengine ni my age mates, nitawasihi, please let's sit down and reason together kuliko kupiga kelele hapa na pale, na colors za chama cha ODM na maadili ni tofauti. Turudi pamoja, tuzungumze, Ili tuweze kusonga mbele. Kama una tofauti zako zilete pale kwenye meza bayana ili ziweze kusikizwa.
Najua kwamba tunakaribia kuelekea labda katika mapumziko mafupi, lakini Bwana Etale, wewe kama mwana ODM ambaye umekuwa pale na vile vile mkurugenzi wa mawasiliano katika chama cha ODM, do you see any sense katika baadhi ya masuala ambayo yanaibuliwa na Edwin, mimi ndio Sifuna and Company? Do you see any sense? Masuala ni mengi, mojawapo ni kwamba ni muhimu sasa hivi kujenga chama cha ODM kuliko kuanza mazungumzo sijui ya ushirikiano wa kisiasa na Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao. I'm just giving that as an example. Do you see any sense ama unadhani kwamba whatever they are raising ni mambo petty tu, ni mambo ambayo hayana mashiko?
Ndugu yangu Sakali, Mheshimiwa Rais William Ruto is as human being just like any other. Is as human being just like Uhuru Kenyatta ambaye wengine wanamsifu. Is as human being just like Rigathi Gachagua or even His Excellency Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo wakati ambapo Mheshimiwa Raila Odinga alipozungumza swala la handshake na Mheshimiwa William Ruto, mimi ni mmoja wa wale ambao nilikuwa nazungumza naye wakati ambapo kulianza kuwa na cheche, oh, wengine wanasema we are not boarding. Nikamuuliza, nakumbuka ilikuwa tarehe 12 mwezi wa Julai. Tulikuwa pale Karen Country Club, mimi na yeye. Nikamuuliza kuhusu mambo haya, na alichoniambia, aliniambia ni kwamba mimi mahali ambapo nilisema tukaenda pale katika broad based, I still believe if the president atafanya kile ambacho tulikubaliana kutimiza yale maagano ambayo tuliagana, sisi tutamuunga mkono mwaka 2027. Na mimi bado nafikiri, nashikilia msimamo huo. Ni hivyo aliniambia kwamba all will be well na kwamba tutakuwa na nafasi ya kuweza kuambia Wakenya ni kwa nini tulichukua hatua hiyo. Akaniambia mwaka 2024 wakati ambapo kulikuwa kuna machafuko ya hapa ya vijana wa Gen Z, yeye aliona Kenya ni kubwa kuliko any individual, ndiposa akapata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais William Ruto. Kwa hivyo kama wewe ama mimi nafikiria kwamba Mheshimiwa William Ruto hafai na fulani anafaa, njoo tuzungumze katika njia ya utaratibu, uniambie, unieleze, you convince me why I should not support President William Ruto in 2027 and why I should support this other person. Sisemi kwa sababu mimi mwenyewe nasema, yani if we are truly democratic and we believe in what we talk about.
Unajua ndivyo wanavyosema nao pia, wanasema if mnaamini kwamba Rais William Ruto anatosha mboga kwamba aungwe mkono na 2027, you should also convince them. Ndivyo wanavyosema wakati wote ukizungumza nao, wanasema kwamba hakuja kuwa na any attempt to convince them why President William Ruto should be supported in 2027.
Ukisikiza ndugu Sakali, wakati wa maziko ya mama Daktari Asiyo Phoebe, ambayo ilikuwa ni I think shughuli ya mwisho kabisa ya Mheshimiwa Raila Odinga kuhudhuria kabla ya kuugua na kwenda kutibiwa na kisha akatuacha. Alisema, na hiyo clips bado ipo, lakini unajua media pia plays clips selectively, au kwamba wanafuata ile ambayo alisema- ile ambayo Sikiza.
Wewe mwenyewe mwanahabari Etale, wewe mwenyewe umekuwa Mwanahabari miaka mingi kweli.
Sikiza, ingekuwa mimi mwanahabari, lakini najua enzi zetu tulikuwa very balanced, eh? Enzi zetu tulikuwa very balanced. Ukifanya story unauliza hapa, unaenda confirm kule kwingine. So objectivity ambapo alizungumza akasema, apart from ile ambayo ilikuwa hapa Agile, ambaye alikuwa ameshinikizwa na akasema kwamba "Who told you?"
Nilikuwa nataka kukuchezea hiyo clip sasa hivi ya "Who told you".
That is what people picked. Then a month later, wakati wa mazishi ya Mheshimiwa Phoebe Asiyo, akasema there are people ambao wanapiga kelele ati, "Oh, sisi tuko broad based." There will come a time in 2027 when we shall explain to the people why we made this decision. So mambo kama hayo, Mheshimiwa Raila, maybe Mwenyezi Mungu azidi kumlaza mahali pema. Najua mahali alipo anaangalia, anatizama, and he's the guardian angel of this country, and I'm sure in 2027 people will make right decisions Based on their conscience.
Tuko na mkurugenzi wa mawasiliano chama cha ODM Bwana Philip Etale ndani ya studio. Dakika ni 12 kabla kufika 3 kamili. Dakika ni 8 kabla kufika 3 kamili. Tuko na Bwana Philip Etale hapa ambaye ni afisa mkuu mkurugenzi wa mawasiliano katika chama cha ODM. Uko na swali gani kwa Philip Etale asubuhi ya leo? Kwa 0719012700 za line zetu za simu ziko wazi. Zungumza na Bwana Philip Etale ndani ya studio. Job, habari ya asubuhi.
Jomba mwenyewe kutoka Ngwaro.
Karibu sana, zungumza na Philip Etale hapa.
Philip Etale.
Bro, vipi?
Fiti fiti sana. Unajua mimi ndugu yangu nimekuwa nawe kwa muda mrefu.
Nakujua Jomba.
Hata tukakuwa naye pale tukiapisha baba.
Naam.
Pale Uhuru Park.
Yes.
Sasa ningependa kuuliza swali moja.
Naam.
Sisi wote wanachama, kwanza mimi ni mtu wa ODM sana. Kama tunaweza jiunga kwa pamoja.
Naam.
Mtu kama Sifuna ni mtu wa ODM na ako na cheo chake pale.
Naam.
Kuna haja gani kumdhulumu mtu kama ODM? Mkae tu pamoja kwanza, nyinyi wazee. Mupatie Sifuna nafasi yake please. Simtetei, lakini kumpatia nafasi yake pale kwa ODM afanye kazi yake na amalize. Alafu mwende kwa uchaguzi.
Asante.
Nashukuru Bwana Philip Etale.
Asante Jomba.
All right. Radio Maisha lo?
Radio Maisha.
Yes, habari ya asubuhi, unaitwa nani kutoka wapi?
Sana, naitwa Boniface kutoka Ngong.
Yes, karibu sana Boniface, swali lako kwa Etale ni gani?
Swali langu kwa Etale ni hili. Mimi nimekuwa mtu wa baba na kwanza tushike ID 27 nimevote baba, sivyo? Sasa kwa Etale namuuliza hivi. 2007 baada ya election baba aliungana na Kibaki, si ndio? Alafu tukienda election ya 2012 baba aliachana na Kibaki akasimama kivyake. 2017 aliungana na Uhuru. Tukienda election aliachwa akasimama kivyake, Uhuru akamuunga mkono. Sasa vile aliungana na Ruto hivi, mlikuwa sure aje atamuunga mkono 2027? Etale bwana, kuwa nini, mtu muungwana bwana, acha kutudanganya hapa.
Okay, sawa. Ali, habari ya asubuhi.
Nzuri sana, habari ya studio.
Kwema kabisa, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Nandi.
Karibu sana, zungumza na Bwana Philip Etale hapa.
Sasa mimi kile yenye mimi nitasema, nafikiria namna ambavyo tunaona kila mtu ana macho. Na hii wakati mzee Raila alikuwa anaondoka, aliwacha chama ya ODM kwa mkono ya ikiwa ndani ya UDA. Na sasa kile kilichobaki ni UDA pamoja na ODM waelewane kwa ile mambo ya mashinani ya ubunge na MCA, waone namna ambavyo watafanya.
Okay.
Lakini kule juu itabaki mtu mmoja ambaye atasapotiwa pamoja na chama ya ODM kama broad based government ni William Samoei Ruto ndo atasupport kule juu. Hizi zingine zote haipo. Ndo maoni yangu.
Asante. Bwana Sakali, kuna ujumbe mbili tatu?
Yes. Naona wengi wanasema tu wanasikiliza, kwa hivyo labda tutakwenda kwa Mheshimiwa Etale ili aweze kujibu maswali yaliyoulizwa.
Ndugu Jomba, nitakujibu hivi swali lako ambalo ni zuri sana na umeuliza kwa njia ambayo ni ya ungwana. Kama nilivyosema hapo awali, milango bado ipo wazi. Na kama chambilecho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, watu walio hatarini ni wale wanaofikiri kuwa wanajua kila kitu, wala hawana haja ya kujifunza zaidi. Kwa hivyo tujifunze, tuje tujifunze kwa wale ambao wamebobea katika mchezo huu wa siasa, ili tusije tukateleza. Manake unaweza vunjika guu. Alafu ndugu yangu yule ambaye amekuwa Ngong Road akauliza kwa ukali, niwe muungwana. Mimi ni muungwana, sijai kuwa na kejeli. Na nitakujibu hivi, chama cha ODM kipo imara, na iwapo wajumbe wa chama cha ODM wenyewe watasema kwamba wanataka chama cha ODM kimsimamishe kiongozi fulani asimame kuwania kiti cha urais, hatutakuwa na budi ya kusikiza maoni au uamuzi wa wale wajumbe wa chama.
Na huyu ndugu yangu kutoka Nandi amesema chama cha ODM Mheshimiwa Raila alikiwacha kwa UDA. Hatukuwachwa katika UDA. Chama cha ODM ni chama ambacho kina umaarufu taifa zima. Kwa hivyo hatuwezi wachwa ndani ya chama kingine. Kila ambacho kilichopo ni uhusiano wa kikazi ambao ulisainiwa kuweza kufanya kazi pamoja baina ya vyama hivi viwili, na kila ambacho kimesalia ni vyama hivi viwili vitangamane, viweze kusikizana, vizungumze kwa njia ambayo ni nzuri, basi na kuona mwingine ni mdogo, mwingine ni mfupi, mwingine mrefu, ili tuweze kusonga mbele.
Bwana Etale, huko upande ambao akina Sifuna wameenda, Sifuna amekuwa akitajwa sana kwamba huenda akapewa nafasi ya kuwa mgombea mwenza, kwa maana kwamba running mate, na hata uliona Tifa juzi ilikuwa imetoa zile tafiti pale. Ikitokea kwa mfano, chukua kwa mfano kwamba Sifuna anateuliwa kuwa running mate labda ya wa Kalonzo tuseme, na anaibuka kwamba upande huo, mrengo huo unaibuka na ushindi, na nyinyi mlikuwa kwa upande mwingine wa broad based na kwamba mmebwagwa. Mtakuwa mnajihisi vipi kuona kwamba mmoja wenu aliyekuwa mmoja wenu anakuwa upande wa ushindi na anakuwa hata deputy president?
Hiyo sioni kama kuna shida yoyote. Mheshimiwa Sifuna kama anaona ametosha na anaweza kuwa running mate ni sawa, lakini swali ni je, mbona wakati ambapo wanazungumza sana wanasema wanataka kuwa kusimamisha president katika chama cha ODM, why go for the lesser position? Si ni ile tu ambayo pia wale wengine kama wakina Mheshimiwa Oburu alisema tunataka power, tunaweza kuwa namba 2 nini, so it's the same thing. So what mi nasema ni kwamba tusiwe wanafiki, tuweze kuwa wanasiasa au Wakenya ambao wanaona mbele. Mheshimiwa Sifuna ni mheshimiwa, ni kijana mdogo kama mimi, tuko umri sawa, namshindia mwaka mmoja na najua ako na miaka mingi kule mbele. Pia mimi niko na miaka mingi kule mbele. Wengine wako miaka mingi kule mbele. Mbona tusiwasikize wale ambao wamekuwa na hiyo miaka mingi ili tuweze kusonga mbele? Huo ndio wosia wangu.
Kuna kitu ambacho ulitaja pale awali, japo najua muda nao umekwenda kwa kasi, kuhusiana na kwamba kulikuwa na 10 point agenda. Kuna masuala ambayo mlitarajia na mlielewana kwamba rais, I mean, baba alisema kwamba iwapo hawa marafiki zetu watatimiza ABCD, basi tunaweza tukawaunga mkono katika uchaguzi mkuu ujao, na labda pale ndio kuna ubishi kwamba mengi ama sehemu ya yale ambayo yalifaa kuweza kutekelezwa hayajaweza kutekelezwa, lakini ODM ya Daktari Oburu Oginga, mama ambayo ndio ODM halisi tuseme, tayari ishakimbia kwa kasi na kusema kwamba tunataka kuwa na ushirikiano wa kisiasa katika uchaguzi wa mwaka 2027.
ODM ni moja.
Na baba mwenyewe hakuna ushirikiano wa kisiasa ambao baba alikuwa anaufanya mwaka mmoja plus kuelekea uchaguzi mkuu. Alikuwa anapiga surprises zake a few months to the general elections. Bwana Etale.
ODM ni moja, ile ambayo inakaa Chungwa House, ambapo ndipo kila kitu kinafanywa. Kwa hivyo ndugu yangu, swali hilo ambalo umeuliza kuhusu 10 point agenda, hiyo kamati ambayo inaongozwa na Senator Agnes Zani bado inashughulika, na kuna ripoti ambayo labda watatoa hivi karibuni kwa viongozi hao wawili, vinara hao wawili, Mheshimiwa Rais Uhuru William Ruto, samahani, na Mheshimiwa Daktari Seneta Oburu Oginga. Kwa hivyo tusubiri tuone, lakini naona kuna mambo ambayo labda yanafanyika kama kule kufadhili au kutoa fidia kwa jamaa ambayo iliathirika na
Na yale maandamano yale.
ya machafuko, Maandamano kutoka mwaka 2017 hadi kufikia 2024. Kwa hivyo shughuli hiyo ya Kenya Human Rights Commission tunataka iharakishwe ili waweze kutafuta hao jamaa waweze kufidiwa, sio ati kwamba wanalipwa, ni ile tu kwamba pole kwa mkasa ambao uliwapata, manake you cannot pay kurudisha maisha yaliyopotea. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa azma.
Bwana Etale, kuna mengi ya kuzungumzia, ikiwemo hii power mnaotaka, lakini kwa sababu ya muda inabidi tuachie hapo. Nadhani kwamba next time ukipata nafasi tutaongea mengi zaidi, na labda pia wewe ungetuambia kwamba wewe 2027 unataka power gani, ama bado unataka kuwa director of communication?
Nataka Ubunge Lugari, sio?
Ushasema.
Si, ni swali.
Inshallah, inshallah.
Inshallah.
Na wananchi wa Lugari watatoa uamuzi wao.
Safi.
Kile ambacho ningeomba ni kwamba tuwe wenye kupendana, kwa sababu tujue kwamba competition is not an enmity. Kwamba unatuma wengine kwenda kutusi mwingine tu kwa sababu unaona anafanya hivi, tusitusiane. Mimi sina siasa ya matusi, Wanalugari wanaelewa hiyo.